Hali ya sasa kwa sehemu mbalimbali duniani imeendelea kuwa ni tata zaidi baada ya janga la coronavirus kuendelea kuonekana kwamba limekuwa ni issue ambayo inaendelea kutoa madhara mengi sana kutokea sehemu mbalimbali duniani. Tayari tumesikia watu mbalimbali maarufu, wasiokuwa maarufu ambao wao pia wamekutwa na tatizo kama hili la coronavirus. Na so far sasa hivi miongoni ya issue ambayo imekuwa ikifanyika sana na watu mbalimbali ni kuendeleza tu kusambaza jinsi mbalimbali ya watu kuweza kujikinga na swala hilo ama tatizo hilo la coronavirus. By the way, kutokea Bongo Tanzania unaambia mpaka sasa hivi idadi imeelekea kufika watu 6, lakini mwisho siku meneja yake na msanii mkubwa sana kutokea hapa Tanzania anayefahamika kama Diamond Platnumz, ambaye meneja yake anafahamika kama Salam SK ama wengi wanamfahamu zaidi kama Don Mendez, yeye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekutwa na tatizo hili. Hii ilianza kama tetesi tu ama zilianza kama zile mambo ambazo watu walikuwa wanaziongelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini siku ya leo rasmi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kuweka kila kitu wazi na kuelezea jinsi ambavyo hali yake inakuwa inaendelea. Tayari tufahamu tu kwamba hii itakuwa ni swala mara ya kwanza kabisa ama kulisikia kwa msanii maarufu kutokea hapa Tanzania ama kulisikia kwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni maarufu zaidi kutokea Tanzania. Tayari tumesikia watu mbalimbali kutokea Hollywood, kutokea sehemu mbalimbali, wengine wakiwa wachezaji wa timu za mpira, wengi pia wakiwa wanakutwa na tatizo kama hili. So coronavirus ni issue ambayo imekuwa haichagui mtu, haichagui eneo na wala haichagui wakati. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Salam SK aliamua kupost baada ya kuona maneno yalikuwa ni mengi sana, watu waliendelea kuongelea na wengi zaidi wakitamani kujua hali yake ilikuwaje. Ikiwa tunafahamu kabisa yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kwa ajili ya swala zima la shows ambazo zinafahamika kama the European Tour ambayo Diamond Platnumz alikuwa amepanga kuzifanya ndani ya mwaka 2020. Kwa sofa baada ya kurudi Bongo Tanzania ndipo ambapo tatizo likamkuta Salam SK. Yaani nazungumzia kwamba inawezekana ikawa tatizo zima la corona lilimpata alivyokuwa huko nje nchi, nazungumzia nje kabisa ya barani Afrika. So alivyoingia Tanzania ndipo ambapo swala hili zima likaja kugundulika kutoka kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa Salam SK aliamua kuandika na kusema hali yake ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa. Nikinukuu maneno ambayo Salam SK aliandika, aliposti picha ambayo ina maneno na kusema kwamba the results came back, I'm positive with coronavirus but I'm doing fine. Now everything is going well. Be safe everyone out there, this too shall pass. Alafu akamalizia hivi na vimoji fulani kama vya kushukuru. Nikitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, hicho maisha ni kwamba matokeo yamekuja na amekuta kwamba yeye yuko na coronavirus. Akasema kwamba lakini vile anaendelea kuwa sawa sana, yani anaendelea kuwa vizuri na afya yake bado inaendelea kuwa poa sana. Akasema kuweni makini sana kila mmoja uko mliko. Alafu akaendelea kusema kwamba hili pia litapita, ikiwa ni issue ambayo imekumba watu wengi, ni issue ambayo bado inaendelea kushika sehemu mbalimbali duniani, lakini inshallah kabisa tunaamini kwamba swala hili pia huenda likawa ni issue ambayo ikaja kupita zaidi. So caption ambayo Salam SK pia aliendelea kuiambatanisha baada ile picha ambayo inaonyesha maelezo fulani kukiri kwamba kweli yeye ni mtu ambaye amekutwa na tatizo hilo la coronavirus. Aliendelea kuandika na kusema kwamba habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu zangu, jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri kabisa, afya yangu inaendelea nzuri vizuri. Pia nashukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma anayopatia wadini kwenye kituo. Toka juzi nipo peke yangu kama nimekodisha vile, yani kama alikuwa anatia utani fulani. Akamalizia na kimoji fulani hivi kama cha kutabasamu. Akaendelea na kusema kwamba wahudumu wanaoshirikiana mzuri sana, Mungu awalinde na apate afya njema, maana wamejitolea nafasi zao binafsi zao, lakini vile kutupatia huduma sisi ambao tumekutwa na tatizo hilo. Akasema hivi, hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Akaandika hashtag Allah bless us all. So hili ni jambo ambalo huenda likawa limewatachi watu wengi sana, ikiwa tunaamini kabisa Salam SK ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na karibu sana na Diamond Platnumz, watu vile vile ambao wamekuwa na husika zaidi katika kazi mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Na hata swala zima la ugonjwa kumkuta limemkutia akiwa tayari akiwa anafanya kazi na kumsimamia mwanamuziki wake Huyo maarufu kabisa kutokea hapa Tanzania ambaye yeye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kiwa wote walijumuika na kwenda kwa pamoja kushughulikia swala zima la European Tour ambayo Diamond Platnumz alikiri kuifanya ndani ya mwaka 2020. Kwa hiyo hofu ambayo iliendelea kuwagusa Watanzania wengi ama wale fan base kubwa sana ya msanii Diamond Platnumz kwamba huenda msanii huyo Diamond Platnumz pia akawa ni miongoni mwa watu walikutwa na tatizo hili la coronavirus, ikiwa makini kabisa kwamba management yake ama meneja wake Salam Sk yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walijumuika kwa pamoja kwenda sehemu mbalimbali ama kuzunguka na Diamond wakati wa kufanya show zake za European Tour. Na hata tatizo zima la Salam Sk lilipomkuta, tunafahamu ilikuwa ikimkuta akiwa pamoja na msanii huyo Diamond Platnumz. Issue ambayo inaonekana sasa hivi huenda kama msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye pia yuko miongoni mwa wale watu ambao wamewekwa chini ya ulinzi ama chini katika kuangalia vizuri zaidi kama ni kweli yeye pia alikuja na virusi hivyo ambavyo vinafahamika kama coronavirus. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz, yeye kuamua kupost chochote ama kuelezea. Hii pia ilikuwa ni vile vile kama alivyofanya Salam Sk baada ya kugundulika alikuwa na tatizo hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Salam Sk alikiri kwamba yeye alikuwa hapo udini kwa siku 3. Yani tayari ni mtu ambaye alivyofika tu Bongo Tanzania aliamua moja kwa moja kufika hospitalini na kuangalia kucheki afya yake. Kwa hiyo so far inawezekana kabisa swala zima la kusambaza ama issue ambayo inawezekana kuonekana kama Salam Sk alifikisha ugonjwa huo kwa watu mbalimbali, ikawa ni issue ambayo haipo kabisa, kwa sababu yeye amekiri ni mtu ambaye alivyofika tu Bongo Tanzania alijitahidi mapema kabisa kufika kwenye hospitali na hatimaye kabisa kuanza kutibiwa na kupewa matibabu mbalimbali. Zaidi na zaidi vile ameendelea kutoa hofu kwa watu mbalimbali kuona kwamba coronavirus huenda ikawa inapatikana, lakini vile coronavirus inaweza ikawa ni issue ambayo tunaweza tukaiepuka kwa wingi zaidi kama tukiwa makini kufuata masharti, vitu mbalimbali ambavyo tayari vimekuwa vikielekezwa, ikiwemo kujizuia na vitu ambavyo vinakuwa vikizuizi kuna kupua na mdomo. Lakini vile akaelezea jinsi gani ambavyo unaweza ukawa unaosha mikono yako mara nyingi zaidi kila ambapo umekuwa ukitoka kufanya kitu fulani. Kwa so far tayari Salam Sk amekiri kabisa kuwa yeye ni mtu ambaye pia amekutwa na tatizo hilo. So huyu ni miongoni mwa watu ambao ni wakubwa zaidi kutokea Tanzania ambaye kwa mara ya kwanza kabisa amekiri kukutwa na tatizo hilo. So mpaka sasa hivi akiwa ni miongoni mwa wale watu ambao kwa Bongo Tanzania wamefikisha idadi ya watu 6 ambao tayari wamekumbwa na tatizo hilo la coronavirus. Baada ya Salam Sk kuandika udaku wote na kuelezea kwamba ni kweli issue ambazo zilikuwa zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii ni issue ambazo zilikuwa ni za ukweli zaidi, basi baadaye kidogo tukaanza kuona watu wengi sana ambao aidha walikuwa ni ndugu zake, washikaji zake, wakaanza kuzipitisha pole kupitia mitandao ya kijamii. Uncle Shamte tukiwa tunafahamu kabisa huyu ni mume halali kabisa wa Mama Dangote, yeye pia aliamua kupost picha ya Don Mendez alafu akaandika hivi get well soon, akaandika @SalamSK, akaandika hili nalo litapita inshallah. Vile vile Babu Tale akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsimamia mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania. Yeye aliposti tu picha yake ikiwa kama ishara nyingine ya kuonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wako pamoja na Don Mendez kumwombea na kumtakia heri katika kila kitu, lakini vile vile ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisikitika zaidi na hali nzima ambayo imekuwa ikiendelea. So kwenye caption na Babu Tale aliandika Mungu tulinde, na hii ilikuwa baada tu kuona kwamba tayari Don Mendez alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekutwa na tatizo kubwa kama hili la coronavirus. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao tayari wameonekana kuguswa zaidi na issue nzima kama hii, na uhakika mkubwa zaidi ambao coronavirus umeendelea kuonekana kuwa ni kweli ama issue ambayo imekuwa ikiwakuta watu mbalimbali. Vile vile Salam Sk ameendelea kuwatia watu ama kuonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye aliongelesha ukweli zaidi, kwa sababu wengi sana walikuwa na gumzo la kuona kwamba huenda ikawa Salama anaelezea tu ya kwamba alipofika Bongo Tanzania ndipo ambapo alivyojifahamu moja kwa moja akaenda hospitali. Wengi walikuwa wanahofia huenda ikawa Salam Sk alipata ile tatizo muda mrefu sana, na yeye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kusambaza tatizo hili. Ukiwa makini kupitia ukurasa wa Instagram wa Salam Sk, picha ya mwisho kabisa ambayo aliposti kabla picha ya leo kuhusiana na kujiweka wazi kabisa ni miongoni mwa watu ambao walikutwa na tatizo hilo la coronavirus. Salam Sk kwa siku 3 zilizopita ndipo ambacho picha yake hiyo aliposti. Aliposti picha hivi akiwa amevaa sweta fulani hivi jekundu na lenye rangi nyeupe, alafu akiwa amevaa suruali yake nyeusi, alafu chini akiwa ametupia laba. Picha hii hii ambayo Diamond Platnumz aliwahi kupiga naye siku hiyo, nazungumzia siku 3 kabla ambazo zilikuwa zimepita. So huu inaendelea kuwa ni kama uthibitisho, na amekiri kabisa kwamba yeye alikuwa udini baada ya siku 3, yani kwa takriban siku 3. So huenda baada ya tatizo hilo kuanza kulifika tu mapema, Salam Sk aliamua kuwahi na kuanza kupata matibabu na kuendelea kukiri kwamba Inawezekana ikawa ni ukweli kabisa kwamba Salam SK hakuweza kuusambaza ugonjwa huu kwa watu mbalimbali, maana pressure imeendelea kuwa ni juu sana, wengi wakitamani kufahamu huenda Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao pia atakuwa amekutwa nalo, wale wa madansa wake ama watu mbalimbali ambao Diamond alifly nao kwenda kwenye European tour, huenda ikawa pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa affected na swala zima la coronavirus. So hii issue imeendelea kuonekana iko real sana, ama ni issue ambayo imeendelea kuwagusa watu wengi zaidi, ikiwa tayari imeendelea kusambaa sana, na vile vile Salam SK ameendelea kusema kwamba hii ni issue ambayo huenda tusipokuwa makini tukawa tunaendelea kupoteza watu wengi sana. Vile vile Salam SK akiwa kama miongoni tu wa watu ambao tayari wamekutwa na janga hili la coronavirus, ameendelea kutuhakikishia kwamba coronavirus ni issue ambayo inakufanya mtu uwe safi kabisa ukitibiwa ama ukipata madakika ambayo yanaweza kukuruhusu kupata nafasi ya kutibiwa kwa haraka zaidi, basi huenda ukawa ni mtu ambaye unaendelea kuwa na afya nzuri sana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye aliamua mwenyewe kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hichi ni kiashiria kingine ambacho kinaonyesha huenda akawa ni mtu ambaye yuko kwenye afya njema kabisa, na vile vile alikiri mwenyewe na kusema kwamba yuko fine na kila kitu kinaendelea kuwa under control. So far vile vile watu wengi sana waliokuwa na stress, huenda Salama akipotea ama atakutwa na majanga na mziki wa Diamond Platnumz utaanza kusumbua, kwa sababu huyu ni moja wa management yake ambaye ama moja wa manager ambaye amekuwa akisimamia sana kazi mbalimbali za Diamond Platnumz. So hofu yote imeendelea kupotea zaidi baada ya Salam SK kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutia ama kunyosha maelezo yote kwamba yeye yuko fine zaidi na alhamdulillah kabisa kila kitu kitaendelea kuwa fine, kwa sababu tayari anaamini kwenye maombi ya watu mbalimbali, kama vile ameendelea kupewa tafsiri nzuri zaidi kwa madaktari ya kwamba yeye pia ataendelea kuwa vizuri, kwa sababu tayari matibabu yamekuwa under control na kuonekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao atapona haraka zaidi kwenye tatizo hilo la coronavirus. Kwa hiyo mpaka sasa ukweli ni kwamba yeye peke yake kupitia kwa lebo ya WCB ndio mtu ambaye alikutwa na tatizo hilo miongoni mwa watu ambao walikwenda kushughulikia swala zima ya European Tour. So nazungumzia madancers, Diamond Platnumz mwenyewe na watu mbalimbali ambao walihusuka na kwenda kufanya European Tour na mwisho siku rudi, basi ni yeye peke yake Salam SK ndio mtu ambaye alikutwa na tatizo hilo. Lakini for more updates na kila kitu, endelea kucatch up nasi kupitia hapa Planta Media. In case you do not know, ni kwamba ukisubscribe na gonga kengele, basi unakuwa na nafasi ya kwanza kabisa ya kupata mashup stories zote ambazo zimeendelea kubao zaidi kupitia ndani na nje ya Bongo Tanzania, hususan zaidi kwenye sekta nzima ya mitandao ya kijamii. So it's me Tope ambaye kila siku naendelea kupa update mbalimbali na story kali ambazo zimeendelea kuwa hits on kali sana kupitia mitandao ya kijamii. So stick hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii.